Okay, wabunge.
Kwa hizo dume mbili na ni zetu,
Thank you.
Okay, wabunge.
dume ni zetu mbili zote.
Mimi naitwa Mkale One Term. Wacha sasa niingie kwa hii maneno na siongelelei mambo yenye nyinyi mnaongea. Kila mtu ako na mambo ya kuongea. Mimi ninaanza kuongea na Mheshimiwa Rais kwa sababu naona ni kama kazi imemshinda. Cha kwanza, yeye aliambiwa na Museveni, Museveni anataka hiyo Indian Ocean. Ruto aliposikia hata akaambiwa sijui masaa mangapi watakuwa wamefika Nairobi.
Akaogopa.
Ruto ndio huyo ameogopa, amekimbia. Kukimbia kwenda kukaa na huyo mtu wa mandizi huko chini. Ati wanaenda kuongea sijui wanaongea kitu gani.
Matiang'i ama
Matia
Sasa cha kushangaza sana sana sana, kama yeye ni president wa Jamhuri ya Kenya na adui amekuja kukufahamia, kwa nini ukimbie huko uende huko eti sasa ni kama unaenda kuambia yeye, bwana usinifahamie utaniaibisha?
Museveni. Kwani sisi hatunanga security Kenya?
Na mimi nilisema na sasa nitarudia, nilisema kama Ruto ameshindwa kazi, ashuke aende akae chini, awachie sisi wananchi, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi. Yeye mwenyewe ameshindwa kwa sababu adui amekwambia mimi nakukuja vita, tena unakimbia kwake, unaenda kusema tafadhali usinigonge kwa sababu utakuwa umeniaibisha.
Usinichape.
Hiyo tabia ndio hatutaki. Bwana Rais, mambo ya kusema ati sasa sijui mnagawa mpaka huyo jamaa sasa alitusikiza tukisema, anasema ati mimi sikusema nitachukua Indian Ocean, nilisema tutafanya biashara tukipita kwa hiyo Indian Ocean.
hatutaki.
Kwani hiyo Indian Ocean ni barabara ya kupita?
Hatumpatii.
Hiyo ni Indian Ocean, si barabara ya kupita. Hiyo ni maji ya Kenya, sio barabara.
Hatumpatii Museveni.
Kama ni barabara ndio hii highway ya Nairobi to Malaba, tumia hiyo kufanya biashara.
Hatutampatia.
Wacha kusema ati Indian Ocean unataka kutumia kufanya biashara. Biashara gani?
Hatutampatia.
Wewe rais, mimi nilikwambia kama kazi imekushinda, enda ukae na huyo mheshimiwa huko Uganda. Huyo mkikaa na mkiongea na yeye, kwa sababu tayari ulimuita baba, yeye ndio baba wa taifa, sijui baba yako wa taifa, sijui. Lakini kwa sababu ya akili zenu zimekuwa kufanana.
Baba ameamuka.
Sasa ni vizuri ukae na Museveni, kwa sababu sasa Museveni anakuambia atakupiga kunyang'anya Indian Ocean. Na wewe unaenda huko unajipembeleza, ni kama unataka kumlamba miguu ndio wakuachie Indian Ocean. Unajua Indian Ocean vizuri ni ya Kenya. Wewe utakuwa rais, tutakuimbia wimbo gani ndio usikie? Umekuwa ni mbuzi ambaye unapigiwa gitaa na hausikii. Tafadhali hiyo urekebishe hiyo tabia. Mambo ya sisi tuimbe wa Kenya tunaimba imekuwa wimbo wa kupigia mbuzi gitaa, hatutaki. Tukisema fanya hivi, fanya vile tumesema, kwa sababu sisi tulikuweka pale. Usidhani wewe ndio ulijipeleka pale, na sisi ndio tutakutoa tu pale tuende tukushukishe chini. So kama unaona unatamani kwenda kukaa Uganda na Museveni, enda Uganda ukae na Museveni, muongee mambo ya Uganda, kwa sababu Kenya yako imekushinda. Kiti yako hapa State House imekushinda kukaa. Kila wakati wewe ndio huyo, mara huko, mara pande ile nyingine.
Ijamshinda. Wacha.
Sasa Indian Ocean sasa imekufanya mpaka hata kiti sasa ikaliki.
Inauma.
Ya ikaliki.
Inauma.
Indian Ocean ya Kenya. Na hii tabia hii ndio ilifanya Migingo ikaenda.
Inauma.
Hii tu tabia.
Kibaki aliuza Migingo.
Kwa hivyo nyinyi imekuwa ni desturi ya kuuza kitu kidogo kidogo. Kidogo kidogo.
Inauma.
Sasa wewe hata heri Uhuru alitoka bila kuuza kitu.
Inauma. Basi.
Sasa wewe ndio umekuja kuenda kuuza kuuza.
Kuanzia uwanja, airport.
Sasa wewe kazi yako sasa unakudanganya ati mimi nilisema itakuwa tu ni kufanya biashara. Kwani barabara na highway iko hapa hivi? Si wapitie kwa highway ukifanya biashara. Museveni, ukitaka dawa tutakupa sisi kama Wakenya. Wacha kufanya ujinga na huyu mtu wako Antram, mnakuwa mnaenda kukaa huko mkidanganyana ati Indian Ocean sijui itakuwa namna gani.
One time nani?
Mimi nilisema ni barabara.
One time nani?
One time.
Two term.
One time Mr.
One
Two term.
Ruto ataenda nyumbani asubuhi na mapema.
time. La
Inauma.
Two term.
mapema.
Inauma.
Hakuna kitu kingine tunaongelea hapa.
One time, one time, one time, one time,
Two term.
Upende usipende,
one time, one time, one time.
Hakuna one term.
Hakuna one term.
Upende usipende, Ruto ni one term na anaenda nyumbani asubuhi
Nani amekwambia?
Hakuna.
na mapema.
Who told you?
Yeah.
Na ndio siku hiyo ninamwandalia kumtengenezea wheelbarrow, tuweke oili itembee vizuri, impeleke nyumbani. Wapi? Sugoi.
Oi!
Atakuwa tu one term.
Sugoi. Sugoi.
Hakuna kunyang'anyana.
Two term.
Aendi Sugoi.
Kwa hivyo ile kitu iko
Hakuna kwenda Sugoi.
Bwekse.
kama yeye
Hata gari tutalipa fare. Gari tutalipa fare.
ameshindwa kuchukua Indian Ocean, anaanza kwenda kulamba Museveni miguu, ati sasa ndio waseme wache ikae. Yeye ni one term. Kama anataka kwenda kulamba Museveni miguu, aende Uganda, akae na Museveni huko, walambane miguu pamoja, wailane mababa pamoja.
Aende huko na president wa Kenya. Yeye ni president wa Kenya.
Si amekubali Indian Ocean iende?
Acha
Basi kumaanisha huyu jamaa sasa ndiye anataka kuuza Kenya.
auzi.
Tulikuwa tunaongelea Uhuru kuuza Kenya, sasa tumepata muuzaji original.
Uhuru naye ni mkora.
Sasa muuzaji
Pipeline anampea kidogo
Wewe acha kuita former president mkora.
tumepata.
Retired, sio former, retired.
Retired.
Ninaomba mwelewe, ninaomba mwelewe,
Retired president.
Hey.
ninaomba mwelewe sana. Kasongo amekuja kuuza Kenya na sisi tukue maslaves hapa Kenya, kwa sababu tabia yake imefanana na Museveni.
Si atupee pesa. Tuweke kwa mfuko basi.
Wimbo ni moja.
Anatokaje kwanza kugawa vitu za Kenya anapea mtu wa Uganda?
One time.
Ruto must go.
Yeye Ruto plus Museveni waende wakae Uganda, wafanye mambo yao huko Uganda, na ukimlamba miguu zake, sababu yeye amekuwa sasa mtu mpumbavu mwenye hana akili. Sasa Museveni, jitayarishe, tunakupea Ruto, mkae na yeye, akulambe miguu, akuoshe nguo, kwa sababu amekuwa amekosa kazi. Hii Kenya imemshinda, hii Kenya kiti imemkataa.
Hii imeenda.
Hii Kenya wananchi wameshindwa kuelewa president ni nani.
Imeuma.
Sasa sisi kama sisi wenyewe ni president, sisi wenyewe ni wananchi, na tutabaki kuwa wananchi, tutabaki kuwa na president. Hatuna, kwa sababu kiti inakaa huko kila siku inakaa empty. Yeye anaenda kutembea, anaenda kulamba mwenzake miguu, yeye akiendelea kutengeneza watu ya Uganda.
Kindiki ako mbele.
akiwa na deputy wake
Sasa mwingine ameenda
Mpaka hapa saa hii
mpaka
unataka.
Waganda ndio wengi kuliko Wakenya. Waganda ndio wengi wamemaliza. Hata saa hii wananchi wa Kenya hawana kazi kwa sababu wageni wamekuja Kenya hii na wamewaharibia kazi.
Na so wameshindwa ni kazi.
Hakuna kazi watafanya. Kwa sababu gani?
So wameshindwa ni kazi.
Kazi yenye wangefanya hao watu wengine wamechukua.
Na kama walishindwa.
Mtu akisema anafanya 1000, wewe unaenda Mkenya unaenda kusema ati 2000, wanakuambia afadhali nichukue Mganda. Sasa wewe Museveni tumekutayarisha president wa Kenya, mkae na yeye huko, muokange pamoja huko, mkikula mandizi pande hiyo.
Kurambe. Akurambe. Na akurambe.
Tumechoka na nyinyi. Na ile siku utathubutu kuchukua kitu yote hapa Kenya, tutakuja huko ndugu yangu. Tutakusongesha mpaka ukae Kampala huko chini. Sisi tumiliki hapa. Na nimekuambia saa hii. Na kama unijui, uniangalie vizuri.
pipeline hakuna. Mwambie pipeline hakuna.
Hata ukitaka jeshi ya Uganda tuma ikuje, haiwezi chochote. Hapa Kenya tuko mbele kwa shababu wana. Nyinyi mnapiganga mamisi peke yake ndio mnajua. Kambuti kama hata afadhali Watchman. Hapo Watchman wa Kenya wanavaa buti. Nyinyi askari wanavaa kambuti. Hakuna chenye mtafanya hapa Kenya, lakini wimbo ni moja.
One time.
Ruto ni one term. Asubuhi na mapema unaenda nyumbani.
Nyumbani.
Asante.
Sugoi si mbali, ni hapa tu.